Akaniambia, "Ariana, these are my women from Nigeria." Nikaambia, "Sawa, natakaje?" Akaniambia nilikuwa nimeweka nails. Akaniambia, "Hizo nails umeweka itabidi utoe, tunataka kukukata kucha zote za mkono 10 na miguu 10, and then to shave your private part, tunataka hizo nywele na ubomoe lines, juu nimechukua lines, tunataka nywele zako." Kamuuliza, "Mnataka kufanya nini na vitu kama hizo?" Akaniambia, "Tunataka kuchukua tupeleke kwa hizo rituals, mwanaume akilala na wewe hata kuacha, utapata more clients ndo uweze kulipa deni." Nikamwambia, "Kwanza nani amewambia mimi nataka hiyo kazi ndo mnifanyie hizi vitu? Sifanyi na sifanyi." Hao wanawake akaniambia, "Tutakufanya mbaya." Nikamwambia, "Sawa, kama mnaamua kunifanya vibaya, kama mnanipiga mnipige tu mniue, msiniweke nione hiyo uchungu." Wakaniita kwa room tena, akaniambia, "Toa nguo zote." Nikatoa nguo, walikuwa wameweka simu kwa ring light. Wakaniambia, "Tutakwambia kitu utasema kwa hii video." Kaambia sifanyi. Mwanamke mmoja akachukua mwiko akaanza kuniingiza kwa private part. Akaniambia, "Hii unaona hii mwiko utaingiwa hivi hivi ndio utakuwa unaingia na wanaume mpaka ulipe pesa za huyu madam."
Hello guys, karibu ndani ya Tales by Titus 254, nyumbani kwa Amazing Stories. Leo hii unaniona mahali ambapo nimekaa, nataka kukuletea story all the way from, is it Malaysia? Ni usiku sana ambapo ilibidi kwamba tuweze ku time on masaa yao. Nasikia wako, I think wako mbele yetu na masaa 5, kitu kama hicho, ama something of that sort, okay? So nakukaribisha sana kwenye stori zetu. Leo hii tunaenda kufanya online story ya rescue and I need you. I need you as my fan, I need you as a Tales family. Wale ambao mnakuja na comments zile chafu chafu, jamani, nawaambia kumbukeni kwamba sisi wote ni wanadamu. Tafadhali, as you are going to listen to this story, tunakuona tukikwambia kwamba we listen, we hear, but we don't judge. Kama unajua kwamba story imekubore, usicomment kitu mbaya ambacho kitaumiza yule ambaye ni victim wetu leo hii. Aliweza kusafiri kutoka Kenya kuingia pale Malaysia, kutoka Kenya akiambiwa kwamba anapewa kazi ya caregiver, lakini alipofika kule mambo ilibadilika na kuanza kuingizwa kwa vitu ambavyo aliweza kushtuka, ikiwa ni kazi ya kudanga alikuwa anapelekwa, na kabla ya kuweza kufanya ile kazi ya kudanga, bila shaka ilikuwa ni aweze kufanyiwa some rituals ambazo bila shaka alifanyiwa, na tunavyoongea aliweza kuhepa katika yale makao katika njia tu tatanishi, na saa hizi ako tayari kuweza kutuelezea tu nini ilifanyika na kuweza kujikuta mahali pale, manake as we speak now tunataka kama itawezekana, tunataka kama mtu atajitolea aweze kumsaidia kuweza kutoka. Amekaa this is around the second week na kuna venye ndege yake ilikuwa imebukiwa ya to and fro. Tutakuwa tukisikiza tu, sitaki kuweza kuongea mengi. Yuko nasi, wacha tuweze kusikia because aliweza kutoroka na akaacha ile passport yake ikiwa na Mnigeria. Alipelekwa na Mkenya na akaenda kujikuta kwa mikono ya mama Mnigeria. So yote tisa tu, make sure kwamba una subscribe, una like, una comment, alafu pale chini unaweka notification bell on so that hizi stories zinaweza fikia ama hii story itafikia watu wengi, tuweze kumrescue dada yetu ambaye ako pale majuu, na bila shaka kama uko pale pia, kama wewe pia kimeweza kuumania, reach out, nambari yetu ya simu ikiwa hapa karibu. So nafanya call na WhatsApp. There we go. Okay. There she is. Let's see. Hello, niaje?
Poa.
Aya, kaa vizuri so that my people can see you.
Okay.
All right, that way. Okay, so Okay. Ni aje mama?
Poa sana.
Unaendeleaje?
Niko poa, stress tu ndio mingi.
Stress ndio mingi.
Eh,
Uko nchi gani?
Niko Malaysia.
Malaysia. Malaysia, Kenya saizi tunafanya story this being on a night. Saizi Kenya saizi ni something like saa 5 na maybe 40 something. Malaysia saizi ni saa ngapi?
Saa 10 asubuhi na 52. Tunaelekea 5 asubuhi.
Mnatupitia masaa ngapi?
Hmm?
Mnapitia Kenya na masaa ngapi?
Tuko 5 hours ahead of Kenya.
5 hours ahead of Kenya.
Yes.
Alright, karibu sana kwenye Tales by Titus. Leo hii my people are listening to you, so tunataka kuweza kusikia stori yako. Uliweza kujikutaje umeingia Malaysia, nini ili happen ndio uweze kufika Malaysia? Lakini kabla ya hiyo, we ni mama?
Yeah, mi ni mama watoto wawili, vijana wawili.
Okay.
First born ako na 14 years, second born ana turn 3 years this year May.
Okay. So uliweza kuniandikia ujumbe mfupi ukaniambia, "Titus, I'm going through a lot na suffer mahali niko na sijakaa sana," so nikawa nikafeel kwamba niweze kusikiza, and indeed we shared deeply. As we speak now, saizi uko wapi?
Niko Malaysia, nimejificha kwa rafiki. Ni Msamaria mwema amenisaidia kuwa pale niko sahii.
Okay.
Yes.
All right. So my people, one on one tutakuwa tukimsikiza, anaitwa Bentah, atakuwa akituelezea majina yake kamili, mahali ambapo amezaliwa, kulelewa na ilikuwaje tu aweze kupata ile contract ama aweze kujipata kwamba ameingia pale Malaysia, aliweza kujikutaje. So one on one, let's listen to her. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge as usual. So wacha tuweze kusikia Bentah alijikutaje. Mi namjua kama Bentah, lakini nataka tuweze kusikia majina yake yote, ni nani, amezaliwa wapi na akalelewa wapi. Bentah, watu wangu wanakusikiza, tueleze umezaliwa mtaa gani, ukalelewa wapi na ilikuwaje tu ukakuja kutafuta kazi ambayo ilikuja ikakuweka pale Malaysia.
Okay, kwa majina naitwa Bentah Anyango Aoko. Kwa familia tumekuwa watoto wa sita, vijana watatu, wasichana watatu, but apparently two of my siblings, firstborn na secondborn, walituacha and my dad. So tumebaki na mama na ndugu zangu wengine wawili. Nimezaliwa town inaitwa Namanga, boda, but nimelelewa hapo Eastleigh, Nairobi Eastleigh. Nimesomea Eastleigh primary school, high school nimesomea Banana, but apparently sikuweza kwenda university, nilienda tu normal college. Kwa hiyo process ya college ndo nilijipata kwenye harakati ya urafiki, ndo nikapata mtoto wa kwanza when I was 19. Yeah, na mtoto wa pili nimempata 2022.
Okay.
Yeah.
Baba ya hao watoto wako wapi?
So hiyo ndio story. We communicate but si supportive. Kwanza at this situation I thought yeye ndo atakuwa mtu msupportive, but ametumia maneno shida zangu kunitukana na kuniambia maneno mabaya. I'll tell you kwa story vile imekuwa.
Okay, no problem. All right. So guys, umeweza kusikia mahali Bentah aliweza kuzaliwa na ameweza kuelezea kidogo jinsi ilivyokuwa. So let's listen and hear ilikuwaje Bentah aliweza kupataje ile opportunity ya kuweza kutoka Kenya na ni vitu gani alifanya ndio aweze kutoka na kuanza ile safari ya kuingia pale. So Bentah, umejikutaje hapo manze?
Yes.
Tuambie ilikuwaje ndio process Kenya nini nini ndio ukakuja kujikuta hapa.
Okay, so nilikuwa na passport tu kwa nyumba since 2018. Niliapply tu passport nikasema acha ni apply, opportunities zinaweza kuja kwa maisha. So nimekuwa tu na passport kwa nyumba. So last year nimekuwa mwanabiashara, kwa nauza handbags, Saa zingine nguo, yani hapo nyumbani nilikuwa naishi Umoja, nikiwa Nairobi nilikuwa naishi Umoja, so kuna time nilikuwa napika bajia na chips. So maisha ikakuja ikakuwa ngumu, mimi ndio baba, mimi ndio mama. So I have a friend alikuwa Nairobi, ile tu mkipiga story akasema, mi rafiki yangu ako Malaysia and she's doing very well, anatafuta wasichana wakafanya kazi hivyo kama mtu ako na passport. Nikamwambia mi niko na passport, siwezi mind kwenda kutafuta nisaidie mzazi wangu na watoto. So the girl akanipatia namba ya rafiki yake mwenye ako Malaysia, ka communicate, "Hi, I'm Bentah, nimepatiwa namba na mtu fulani." Akanambia yes, ameniambia. Akaniambia, "Are you ready to come to work in Malaysia?" Akamwambia yes. Akaniambia kitu ya kwanza nitumie passport yako ndo niamini. Nikamwambia sawa. Nikakimbia kwa nyumba nikapiga passport picha. "Uko na yellow fever?" Nikamwambia hapana. Akaniambia sawa, kitu utafanya ni utafute yellow fever. Kaambia ni what kind of job? Akaniambia Malaysia kuna kazi nyingi, unaweza pata kazi ya kukuwa nurse kwa hizi nyumba za wazee, nursing home hizi za wazee, kuna waitress, kuna customer care, kuna reception, kuna watu wa delivery. Ni wewe utakuja tu tukupeleke ufanye interview ili utapata, but opportunities ziko kwa mwezi huwezi kosa 100 ama the least ni 80K. Nikasema ah, that's a good idea, siwezi mind. So sasa ananiambia hivyo, sina hata hii pesa ya kutafuta yellow fever, ndio watoto wamefungua shule. So I'm like, kijana wangu anasomea hapo Unity Primary, ni mtoto nitaingiza shule ama ni hii? Nika risk tu, nika hustle hustle, nikapata pesa, nikapiga simu nyumbani Namanga cause tuko kwa boda, kupata yellow fever ni rahisi cause ya kuvuka boda. Nikaambiwa nitume 1200, nikatafuta kakopa kopa, ikafika, nikatuma, nikatumiwa the details. Kaniambia tuma kwanza details, utaendea yellow fever ile siku unaenda airport. Nikaambia sawa. Nikatuma, akaniambia niko na madamu wangu hapa anataka kukufanyisha interview. Nikamwambia sana sawa. Akaniambia, "You ready for a video call?" Nikamcall, akanipigia, "Hi Bentah, hi, uko salama?" "Niko salama." "Uko na watoto wangapi?" Nikamwambia. Akaniambia rafiki yako amekwambia kazi ziko huku? Nikamwambia eh. "Are you willing kukuja?" Nikamwambia yes. Akaniambia mimi nitakusimamia transport, kila kitu mpaka show money vile utapita airport, but jua Malaysia is a country visa free, so ukikuja utasema unakuja kama tourist for 30 days, then from there we can process your papers ukiwa huku. Nikamwambia sawa. Akaniambia okay. Nakubukia, that was on Tuesday, I remember because nilitravel 12, so it was a Tuesday. Was it date? Hiyo wiki ya pili tu after New Year. Nikamwambia sawa. Akaniambia kesho yake akanipigia asubuhi cause time yetu ni different. Akaniambia, "Bentah, nimepata booking yako, flight yako itakuwa Monday tarehe 12, so kuwa ready unaenda airport by saa 6 juu flight ni ya saa 8." Nikamwambia sawa. Nikafurahi nimepata kazi, nikapigia my mom, kaambia mom, nimepata kazi nje Malaysia na niona nilipa hii pesa. My mom was happy, akaniambia ni sawa. Nikaambia juu mama unafanya kazi ya hoteli, kitu nitakuomba ni ufunge hoteli unikalie na watoto, nitakusaidia na kila kitu nikifika huko. My mama akaniambia ina shida. So out of kufurahia vitu zangu za nyumba nikapatiana kwa marafiki nguo, juu niliambiwa nisibebe nguo mingi, nibebe tu something za joto juu huku kuna joto, so vitu kama jeans, jacket, viatu closed nisikuje nazo. Kwa mama akaniambia hata usikuje na nguo mingi, tutakupatia nguo huku, just carry nguo kidogo za kuanza. Nikaita marafiki zangu, peana nguo, everything ya nyumba nilipeana, nikabaki na nguo kama sita saba na viatu pea mbili. Ikafika siku that was on when Thursday, Friday nikapack vitu zangu nikaenda kwa mamangu Namanga na vitu za watoto nikampelekea. Saturday tukaamka na my mom tukatoa vitu kwa hoteli, mom was excited. Sunday akanipeleka church nikaombewa, nikarudi Nairobi hiyo Sunday. Mind you, nimerudi Nairobi Sunday, hata sina pahali pa kukaa juu kila kitu ya nyumba nilipeana, so nikatafuta tu hoteli ya siku moja around hapo Pipeline juu ni karibu na airport. Nikalala hapo kwa hoteli. Monday asubuhi rafiki yake alikuwa amepigia rafiki yake Nairobi mwenye alimtumia show money, akanikujia kwa hoteli, tukaenda na airport, akanipea show money, ilikuwa $1,000, so alinipatia in form of dollars. Nika check in the madam wakakuwa wananipigia wana check in, kila kitu iko sawa. So flight zilikuwa mbili, from Nairobi to Dubai 5 hours, then Dubai to Malaysia 7 hours. So nikabook in vizuri.
Mpaka Dubai. Kufika Dubai nikampigia, nikamwambia nimefika Dubai, but nikamwambia madamu ulinibukia ndege na that ndege ulinibukia hata hakuna chakula, so na travel safari ya 12 hours without anything, without water, without anything. Akaniambia usijali, nilisahau kukulipia. So hapo ndo nilijua wa huku ni wapi naenda, kama paka chakula for 12 hours sikuli, but siku lose moyo. Akaniambia pesa uko nayo usiguse, cause ukifika airport ya Malaysia kama hiyo pesa umetumia utarudishwa. Nikamsikiza. Tukiwa kwa ndege ya Dubai tukikuja Malaysia, tasema tu ni Mungu. Mtu alikuwa amekaa kando yangu alikuwa white, alikuwa mzungu. So akaniuliza, safari imeendelea like 3 hours later, akaniuliza mbona hukuli kwa ndege? Nikamwambia nimebukiwa ndege na sina anything. Akaniambia hapana, hiyo ni vibaya. Akakuwa msamaria mwema, akaniambia oda chakula yote unataka, I'll pay. Akanibuyia chakula, tukapiga story, tuka exchange numbers. Akaniambia in case of anything Malaysia just contact me, nimekuja kazi, and that was it. Tukaachania airport. Kafika airport nika check in kila kitu, yellow fever, nikaenda immigration, nikasumbuliwa kidogo, sikuwa na hotel booking. Nikapigia huyo madam, nikaambia immigration ameniambia lazima ni book hotel from that, nilifika 13th, from 13 to 26 cause inaonyesha nakaa huku 14 days. Huyo madam akafanya everything, akanitumia kwa email, nika check in. Kufika akajifanya mwanamke mzuri hapo, akanihug, plus ule rafiki nilikuwa msichana nilikuwa nime contact na yeye huku Nairobi but ni wa Malaysia. Akanichukua akanipeleka, nikakula, nikaona ah, I'm in good hands. Akaniambia kitu ya kwanza nipe passport na ile pesa, nikampatia. Tukaenda tukakula. Tatu sasa ilikuwa ni Tuesday. Kufika kwa nyumba wakanipeleka, siwezi kuambia hata direction nilipelekwa cause tulipitia places mingi, alafu mimi ni mgeni so sikujua njia ni wapi. Akanifika akaniambia oga, lala, tutaongea kesho cause tulifika kwa nyumba around 5. Nikaoga. Kesho yake Wednesday asubuhi akaniamsha akaniambia, unajua umefika Malaysia huwezi tumia line ya Safaricom, twende nikakununulie line. Kamwambia sawa. Wednesday tukatoka tukaenda tukanunua line mbili za Malaysia. Kurudi akaniambia sasa kitu utafanya, umefika kwa mkono yangu, utajua ni kazi gani utafanya. Kaambia ni sawa. Akaniambia what you do, kwanza nipatie simu yako, social media zako zote zile ulikuwa unatumia Kenya hautatumia. So akaingia TikTok akalog out, akaingia Snapchat, Facebook, Instagram akalog out. Akaniambia the next thing utafanya ni delete your Gmail, upoteze namba zote za Kenya, nataka tu kuna namba ya mama yako, utakuwa unaongea na mama yako once in a month. Nikaambia hiyo itawezekana mimi kuongea na mama yangu once in a month juu ako na watoto wangu? So hapo ndo tulianza kubishana na yeye. Nikamwambia umedelete account zangu zote za Kenya, sina shida, but ikifika ni kwa watu wetu sitakubali. I have to talk to my mom and my kids each and every day, cause yeye ndo nimewacha na watoto, mamangu ana kazi, ni mimi ananitegemea. Pesa kidogo nilikuwa nayo ndo nimemwachia sukume nao maisha na watoto. Akaniambia tutafanya kazi hivyo. Akaniingiza kwa room hiyo Wednesday, akanifungia, hakunipea hata food hiyo siku. Akaniambia ka ujifikiria utaniambia. So nikaingia kwa room nikalia, nikajiuliza Mungu, huku ni wapi nilikuja? Red flags tu zilianzia vile nilipanda ndege nikikaa njaa. So asubuhi yake Thursday, rafiki huyo msichana anaitwa Doreen akakuja akanifungulia mlango akaniambia madam anakuita. Kamuuliza anataka aje, akasema anakuita mkaongee. Nikaenda kwa room yake, akaniambia sasa, acha nikwambie, umefika hapa utaenda na rules zangu, hakuna kazi kama hiyo uliambiwa. Kazi kwa hapa ni umalaya, hakuna na wanaume. So na pesa unafaa kunilipa in Malaysian wanaita ringgit. Akaniambia utanilipa 35,000 ringgit. Tukiangalia kwa Google, ukiangalia pesa ya Kenya ni 1.1 million. Nikamuuliza hii pesa yote nikikulipa mimi nitarudi nyumbani na nini? Nitafeed watoto wangu na nini? So mimi na kazi uliniambia si hiyo, na hakuna pale tuliandikiana contract ama tulisign any agreement. So badala tufike mbali, juu bado niko na return ticket, kitu naweza omba ni kama unaweza pigia airline wasukume siku zangu mpaka either leo ni Thursday, either Friday ama Saturday, mimi nirudi home. Sitafanya hiyo kazi. Akaniambia umefika kwa mkono kwa mdomo ya simba huwezi toka. So alikuwa anaongea na hiyo Kiswahili English ya ki Nigeria. Akaniambia acha nikuonyeshe vile na huku Malaysia ukifika vitu zofanywa. Nikamwambia haina shida.
Akatoka akaambia hao marafiki zangu, kitu mtapea huyu msichana, mpatie mkate na maziwa, hiyo ndo chakula atakuwa anakula peke yake. Kaambia sawa, at least niko na kitu ya kukula. So hiyo Thursday nimeshinda tu kwa nyumba na wasiwasi wasiwasi. Tumekaa kaa kidogo, akakuja na wanawake wanne. Waliingia tu nikaona hii ni kitu mbaya inafanyika leo. Hao wanawake wakaingia wakachukua simu yangu wakatukanisha na wasichana wengine wawili. So tulikuwa mimi, msichana mmoja wa Kenya na mwingine wa Nigeria. Mind you, ametoa msichana watu Nigeria ni kiwete, amekuja kumfanyisha kazi kama hiyo. So msichana anasema amekaa 1.5 years Malaysia, hajawahi lipa deni kwa hakuna mwanaume anamtaka juu ya hali yake. So hapo ndo nikaona yenyewe mama ni mtu ana utu, ukiangalia huyu msichana condition yake na vitu anamfanyia. Hao wanawake wakaingia wakaniuliza Bentah, walinipatia jina ingine, kaniambia huko utajiita Bentah, utakuwa unajiita Ariana. So from today henceforth sahau jina ya Bentah, unaitwa Ariana. Kaambia sawa. Kaniambia Ariana, these are my women from Nigeria. Nikaambia sawa, natakaje? Akaniambia nilikuwa nimeweka nails. Kaniambia hizo nails umeweka itabidi utoe, tunataka kukukata kucha zote za mkono 10 na miguu 10, and then to shave your private part, tunataka hizo nywele na ubomoe lines, juu nimechukua lines, tunataka nywele zako. Kamuuliza mnataka kufanya nini na vitu kama hizo? Akaniambia tunataka kuchukua tupeleke kwa hizo rituals, mwanaume akilala na wewe hata kuacha utapata more clients ndo uweze kulipa deni. Nikamwambia kwanza nani amemwambia mimi nataka hiyo kazi ndo mnifanyie hizi vitu, sifanyi na sifanyi. Hao wanawake akaniambia tutakufanya mbaya. Nikamwambia sawa, kama mnaamua kunifanya vibaya, kama mnanipiga mnipige tu mniue, msiniweke nione hiyo uchungu. Wakaanza kuongea kikabila yao, wakaenda kwa room, nikaona wamechukua pilipili ya unga na mwiko na kisu, wakaniita bedroom. Nikamwambia before niingie, acha niombe tu sala yangu ya mwisho na mnipatie simu niongee na mamangu nimwambie nilikuja Malaysia kuuliwa. Wakaniambia hakuna mtu unaongea na yeye. Akaniambia tumekupatia dakika 5 uombe Mungu wako kwa whatever tutakufanyia itamaliza maisha yako. Ambia ni sawa. Kaingia kwa room nikalia, nikaambia Mungu kama ndio nilileta ni sawa. Kama nimekuja kukufa mbali na watu wetu ni sawa. Wakaniita kwa room tena. Akaniambia toa nguo zote. Nikatoa nguo, walikuwa wameweka simu kwa ring light. Wakaniambia tutakwambia kitu utasema kwa hii video. Kaambia sifanyi. Mwanamke mmoja akachukua mwiko akaanza kuniingiza kwa private part. Akaniambia hii unaona hii mwiko utaingiwa hivi hivi ndio utakuwa unaingia na wanaume mpaka ulipe pesa za huyu madam. Unadhani ametumia pesa ngapi kukuleta? Nikaambia si shida na kunileta, shida ni afya yangu na familia yangu. Sitafanya kitu roho yangu itaki. Ningejua ni hii kazi mnaniitia, singekuja, ningekaa tu Nairobi na hustles zangu. Kaniambia una bauti. Wakaanza kunichapa na hiyo mwiko, wananiambia utakubali mwiko ama kisu. Nikaambia sawa, nitafanya kitu mnataka basi. Wakaniambia unaona vile umesimama uchi, sema jina yako ya ukweli na useme utakulipa huyu madam 35,000 ringgit. Kaambia hivyo tu, niseme ni kazi gani nimekuja kufanya? Wakaniambia hapana, usiseme kazi. Kaambia ni sawa. Nikarekodiwa hiyo video. Ingine wakaniwekea music, akaniambia unaona vile hii music inaimba, tunataka udance hivyo ukiwa uchi mpaka hii music iishe. Kaambia mtani harm. Akaniambia nika dance tu. Ananiambia smile, na fake tu smile ile naogopa. After hapo akaniambia sasa, unaona hii video tumechukua, ukisema tu unatoroka ama unataka kuepa na pesa yetu, tutaweka hii video viral, watu waone uchi wako, na utakubali watu waone uchi wako juu ni aibu. Niambia ina shida. Jioni ikafika, wakaniambia sasa passport yako utaona, ujue kutoka kesho Friday unaanza kazi. Kama mimi siko ready. Akaniambia utafanya vile tunakuambia. Wakachukua simu yangu akaniwekea sasa site za huku Snapchat, Tinder, akaniambia huku ndo utakuwa unaingia unatafuta client. Kaambia ina shida. Akaniambia nikifika Saturday ujue unachukua hiyo simu yako na hakukubuyia simu ingine ya iPhone ndio ni link conversation yako ya WhatsApp and everything kwa simu yangu juu pia anatumia iPhone. Nikaambia haina shida. Akaambia wasichana, huyu pia leo asipewe chakula, apewe maziwa na chai na mkate. Kaambia haina shida, at least inanishikilia tumbo.
So hiyo siku nikaumwa na tumbo, nikaumwa na tumbo, nilikuwa naharisha, nikamnokia, nikamwambia nasikia vibaya, naweza nipeleka hosi? Kaniambia acha tukupatie painkiller, akanipea Panadol. Nikamwambia I think Panadol si ya tumbo, ni ya kichwa. Akaniambia kuna pesa yote umeniletea kwa hii nyumba kuniambia vitu nitakupatia. Kaambia sawa. Tukafika Friday asubuhi, chai yangu tu na mkate, bila Blue Band, bila mayai. Wao wanakula chakula poa, nanunulia wasichana McDonald's, KFC, mimi sipewi mpaka nianze kufanya kazi. Kaambia leo naweza ongea na watu wangu, akaniambia nilikwambiaje? Si ulishafika kama mamako umefika? Eh, so utaanza kuongea mamako ile siku utaanza kuleta pesa kwa hii nyumba na utanipanga. Nikasema sawa. So nikiwa kwa room akaniambia wewe chukua simu yako leo, fanya kitu unafanya, kutoka kesho Saturday ujue una hiyo simu. Nikarudi kwa contacts zangu na chat zangu za WhatsApp, nikapata best yangu, nikamchat, nikamwambia yeye niko Malaysia napitia na hii hii na hii. Akaniambia ah, hata kuna rafiki yangu amekuja huko anafanya kazi ya home, acha nikupatie namba yake ucommunicate. Nikampigia nikamexplainia, kumexplainia, akaniambia hawezi nisaidia cause kule yuko hawezi toka. Akaniambia tu jua vile utafanya kama utafika embassy ama anywhere. Kaambia sawa. The whole day tu nikashinda kwa nyumba na huo mama, nimejifungia kwa room. Ikifika 5 jioni anawaambia mtoke kwa room mwende sitting room mwanze kuchat na clients kwa simu. Unamwambia sasa utachat na client gani? Anataka kumbe sitaki kujua. Wewe tafuta tu vile utatafuta watu ulale nao. So unabaki tu unaenda sitting room unajifanya uko kwa simu una chat but uko tu vitu zako. Mind you, saa hiyo sina marafiki Facebook, sina Instagram, sina TikTok. So na scroll tu picha zangu nikirudi ananiambia una chat, nikimwona anakuja anajifanya niko Snapchat ama hizo Tinder. Tukalala hiyo Friday. Bahati mzuri ama mbaya nitasema, but kwangu ni bahati mzuri, boyfriend yake akakuja. So boyfriend yake kukuja akasema haezi lala huko, wanaenda kulala kwa boyfriend yake. Nikasema ah, this is the time basi. Nikangoja wasichana wengine wameingia wamelala. Kitu saa 6 huyu msichana mmoja akaitwa kazi, huyo wa Kenya akatoka akaenda, tukabaki na huyu Mnigeria. So nikaangalia Mnigeria akilala amelala, nikaona Mnigeria amelala, nikasema ah, this is the time. Nikapack tunguo twangu kidogo, nikafungua mlango polepole, nikatoka nikaenda nje. Sina hata shilingi moja, sijui hata Malaysia vizuri, sijui nitaanzia wapi. So on my way tu nikitembea nakimbia juu sijui naenda wapi. Nikaambia tu Mungu, pale utanifikisha nifikishe. Kasema cause tuko out of Kuala Lumpur, tuko nje ya city. So nilikuwa natafuta wewe vile nitafika Kuala Lumpur ndio niende embassy juu huko tu ndo pale nilijua naweza saidika. On my way nikapatana na mtu ako na motorbike, kijana tu, akanisimamisha akaniambia, msichana, unajua kule unaenda saa hii na ni usiku. Nikashindwa kuongea, nikaanza tu kulia, nikakaa chini. Akaniuliza unalia nini sasa na English, why are you crying? Ambia, nikamwelezea shida zangu, akaniambia hapana, saa umefanya vizuri kutoroka, but ungetoroka usiku cause nje unaenda hata wasingekufanyikia. Nikaambia Mungu tu alikuwa amesema tupatane. Akaniambia twende, mimi nikusaidie kupeleka kwangu, seti niko na nyumba mzuri ama but ni pale unaweza ekelea kichwa leo, tukijua kesho vile itakuwa. Kijana akanileta kwake hiyo Friday hiyo usiku. Saturday nikafika kwake akanipea chakula nika freshen up. Kiwa nimelala, mwanaume ni mwanaume. Kiwa nimelala hiyo Saturday asubuhi akakuja kwa room nilikuwa tuku kuna joto, nilikuwa nimelala nimevaa dera ya black and white. Ananiambia sikiza, sitakuleta hapa na wacha kukose kulala na mimi, hiyo ndio kitu utanilipa nayo. Sikuwa na otherwise, nikaanza kulia. Akaniambia basi kama unalia toka uende, ama nikurudishe kule nilikutoa. Nikamwambia hapana, usifanye hivyo. Akaniambia basi kama unataka kulala na mimi basi CD basi. Nikakubali. On the process, kumbe alitoa CD bora juu alilala na mimi bila CD. After amemaliza nikamuuliza mbona unanifanyia hivyo? Namwambia tu tafadhali tafuta kit tupime na unibaie pitu nisipate mimba huku tusijui nitaanzia wapi. Akaniambia kuna kitu kama hiyo anafanya. Sasa nikashinda tu kwa room, anatoka anakuja, anaenda kazi zake, anarudi. Kurudi ananiuliza did you enjoy it? Namwangalia tu nikitoa machozi. Akaniambia na ukiendelea kubehave hivyo tena nitalala na wewe sasa vizuri bila CD.
Nikamwambia hapana, please usikuwe mnyama. Akaniambia sasa yuko kwa mkono wangu, it's either you follow my rules ama utarudi kule ulikuwa. Cause mimi niko hapa kukusaidia, hakuna kitu chochote nakuitisha, whatever nataka kutoka kwako ni mwili yako. Kamuuliza, nikamwambia nasikia njaa. Akaniambia sasa hapo ndo tutawezana, ni kukula ndio wewe ukule tena. Nikambeg tu please usinifanyie hivyo. Hakusikia, akalala tena na mimi mara ya pili bila sasa condom kabisa. So ni kama ilikuwa rape. Ananiambia ukitaka kwenda kusema enda, unajua police station yoyote, hata unajua uko town gani sahi. Nikamwambia haina shida, nikaingia nikaoga, akanipatia chakula nikakula, nikarudi kwa room. Akaniambia usitoke kwa hiyo room, hata marafiki zangu wakuja hapa usitoke. Nikamwambia sawa. Akaniambia wewe sasa ni kama mfungwa wangu, utaishi na rules zangu hapa. Akaniambia kitu ufanye, pigia watu wako wa Kenya, mimi sitakunyang'anya simu, uko na line ya Malaysia. Akanibuyia credit ya 30 bob ya huku. Akaniambia acha nikusubscribe bundles, kuna vile wananunua sijui 25 unapatiwa bundles ya wiki mzima. Akaniambia pigia watu wenyu wakutafutie pesa ya vile itakutoa hapa mpaka hiyo Kuala Lumpur, nikupeleke nikushughulikie police station na embassy, ujue vile utarudi kwenyu. But kutoka hapo ujue mimi kitu nitakupea ni chakula, na ukitaka hii chakula nalala na wewe ndo nakupea chakula. Namwambia sawa basi, fanyaje tu na bado tuna plead na yeye, nibuyie kit tupime ukimwi na nipatie P2. Ananiambia ni shauri yako, ukipata mimba utaenda kuzalia Kenya, kama ni ugonjwa mi sijui. Nikambembeleza nikambembeleza, akakataa kabisa. Hiyo process tu nikienda kwa choo nikaanza kuona periods zangu, nikaambia Mungu asanti kwa mimba, niko sawa, but kwa ukimwi hiyo it was Sunday. Akuniambia, nikamwenda nikamwambia nimeanza ku have periods zangu, sina hata pads. Akaniambia acha nikununulie juu akubali nitoke. Akaenda akaninunulia akaniletea. Akaniambia uko sure uko na periods zako ama una avoid tu kulala na mimi? Twende kwa choo nione. Kaenda naye mpaka kwa choo, akaniambia kojoa nione. Akaona yenyewe kuna periods. Akaniambia yenyewe maombi unaomba imefika, juu siwezi lala na wewe ukiwa na hizo uchafu chafu za wanawake, kwa culture yetu wewe ni mwanamke mchafu. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia lakini sasa utakuwa unakula 3 times a day, uchague meal mbili, breakfast na lunch, lunch na supper. Ama nikamwambia acha nisikulage breakfast, nitakuwa nakula lunch na supper. Akaniambia haina shida, na ujue hii nyumba ikuwe safi, wewe ni kama bibi yangu sasa mpaka upate pesa. Nikamwambia sawa, acha nitatafuta namna ya kufanya. Ndio nikaingia, sijui hata what inspired me, nilikuwa naona story zako, nikasema ah, nimeona Titus anasaidiaga watu, maybe this is my time, acha ni reach out. Ndo nika decide kukuandikia kwa TikTok. Juu vile nilifika huku nilihave kudelete hizo Snapchat za mama and everything, nikarudisha account zangu. So that is it. Ndo mpaka sasa nimejipata pale niko, sijui embassy, sijui vile nitafika, sina hata shilingi moja na mimi cause nilikuja nikijua nakuja kutafuta pesa. Ule mzungu kumpigia nisaidia, akaniambia hawezi nisaidia, ako another town mbali na mimi, na akaniblock vile alisikia shida zangu. Hizo ndo Titus nilijipata Malaysia.
Okay. My people, hiyo ndio story yake dada yetu Bentah, jinsi aliweza kujipata kule Malaysia. Anasema kwamba ako maeneo inaitwa Kuala Lumpur. Umeweza kusikia vitu vizito sana, vitu ambavyo amepitia ndani. Alright, so kuna maswali nataka niweze kumuuliza tuweze kusikia some questions akitujibu, tuweze kujua tunaanzia wapi, na ili angalau tumuone tumerescue, because tukirescue soul moja indeed watoto wake wanamuhitaji. Afadhali akuja afike hapa Kenya apambane na watoto wake. Alright, so it's time for question. Let me ask her some questions. As usual, we say we listen, we hear, but we don't judge, because her single mother wanatafuta njia tofauti tofauti za kuweza kulisha watoto wao. Okay, so Bentah, kitu cha kwanza nitakuuliza, kuna ile pesa ambayo umesema kwamba pale airport walikupea sijui show money. What is show money?
Ukikuja huku sijui nilikuwa nimekuja na tourist visa. So nikiwa immigration waliniuliza, "Umekuja kama tourist?" Nikaambia yes. Wakaniambia, "Do you have ATM card?" Nikaambia, "No, but I have some cash with me." Wakaniambia niwaonyeshe. So ilikuwa in terms of dollars, $100 10. Wakaniambia, "Okay, sawa, naona umelipa hoteli already, so hii $1,000 huku Malaysia itakusustain." Hiyo ndio hiyo show money.
Oh, $1,000.
Yeah.
That is around how much? That is around times 127 Kenyan shilling. Hiyo ni kama pesa ngapi ya Kenyan shilling?
127,000.
127,000. Right? Alright, hiyo ndio show money. So hii pesa ulimrudishia
Yeah, the moment nilitoka tu, nilifika airport nika check out tu, akaniona, alitisha tu hizo pesa zake tukiwa hapo airport na passport na yellow fever, akahesabu akachukua kwa gari.
hapa airport. Nani alikupea hii pesa? Ni huyu mtu mwenye alikuunganisha?
Hapana. So kuna msichana, huyu msichana anaitwa Doreen mwenye ako huku Kenya, ako huku Malaysia, alitafuta rafiki yake ako anaishi Thika Road. So akamtumia hiyo pesa hiyo Monday asubuhi, akaenda akachange, akanikujia. Ndio maana mwenye nilikwambia alinikujia kwa hoteli akanileta airport. So tulifika airport, aka video call, akawaambia ndio tuko na yeye, aka make sure ameonyeshana evidence amenipia pesa, akanichukua video mpaka vile niliingia kucheck in, ndo madam akakuwa satisfied, akamwambia sasa unaweza enda, cause tulikuwa kwa three way call, conference call, mimi, huyo msichana na huyo madam. So everything nilikuwa nafanya airport, madam wangu alikuwa ameniambia nisikate simu, niko on video call aone kila kitu until ni board.
So huyu msichana huyu mwenye alikuja na hii pesa ni mtu ambaye anajulikana, so anajua what is happening, eh?
Ya tu mimi nitasema anajua, cause alikuwa yeye pia ni kama pia ako biashara, yeye kunileta pia analipwa, yeye kufanya hiyo yote cause alikuwa pia biashara.
What's her name? Give us her name. Do you know her?
Simjui cause ni tuliongea naye kwa WhatsApp na jina yake kwa WhatsApp ameandika Minaj. So hakuna pale tuli communicate, like alinipigia tu on a Sunday akaniambia kesho tupatane saa ngapi na wapi, nimepigiwa nimetumiwa si namba, nafaa kupatana na airport, kuna vitu nafaa kukuniambia pesa, kuna vitu nafaa kukupea nikikupeleka airport. Ndo asubuhi akanipigia nikamtumia location yangu WhatsApp na that was it. Ndo alinifikisha airport. Kufika hivi yule msichana alichukua simu yangu akadelete namba yule msichana, so sijai communicate naye tena.
But hey, my people, biashara ambayo inaendelea kwa nchi yetu, this is very crazy. If you know you outside there na unachukua wasichana wadogo unawapeleka nje kuweza kuenda kufanya kazi ambazo pia we mwenyewe ukipelekwa huwezi fanya, ama mtoto wako akachukuliwa kupelekwa kwa kazi kama zile kwenda kufanya, wewe utafeelaje ikiwa ni mtoto wako anachukuliwa na kwenda kupelekwa kwenda kufanya kazi ambayo hata wewe mwenyewe huwezi fanya? Unasherehekea kukula pesa ambayo ni pesa ya laana. Mungu akusamehe. If you're listening to our story outside there, kumbuka kwamba utakula pesa size, utafurahi, lakini generation yako itarudi kulipia. Jamani. Alright, so Bentah, now, does she know where you are now?
No, she doesn't know. Amekuwa akinipigia akinithreaten, rudi ufanye kazi ama pale tutakupata, will do you bad. It's either tukuue, tukumwagia acid ama tutakuroga. Aliniambia, I'm from Nigeria, I use juju, so be careful. It's either you come back, do the work, give me my money or I do you bad. So hata mimi mwenyewe pale niko si, kutoka niingie kwa hii nyumba hiyo Friday sijawahi toka nje, sijawahi toka nje, hata siwezi kuambia, hata kuona jua sijawahi.
Ni mimi kwa choo, mimi bafu, mimi kitchen, kwa room kulala.
How many people or family members ambao umeweza ku reach out kuweza kuambia what you are going through, ikiwemo pia yule ambaye ni naweza sema kwamba your hubby ama niseme ni baba ya watoto wako?
Na kwa watoto. Siku reach out mom, niliongea na my mom but sijamu explain whatever is going because ako na ugonjwa ya pressure, so niliona hakuna haja nimpatie stress. We only talk, but najifanya niko strong, but deep down ananinotice na uso, ananiambia hauko happy, usi ule mtoto wangu unajua. So the next person nikasema, let me call my baby daddy, labda atakuwa na ile huruma ya wangu na watoto. But hapo ndio makosa kubwa nilifanya. I thought hiyo ndio mtu atanisaidia, but ili turn out kuwa aibu kwangu. Nikamtumia screenshot ya ile pesa nafaa kulipa, whatever ina happen, only for him kutumia another girlfriend of him screenshot zangu na everything, akamexplainia na akampatia mpaka namba yangu ya simu. The lady akanitext matusi kubwa kubwa, ulizaa bado uliachwa, kaa Nigeria, lipa milioni ya watu, utauzwa kama mkate, utafanyiwa mbaya, nasikia mpaka ulirepiwa. Nilisikia vibaya. I have the screenshot, nitakutumia utaziona. Me calling my baby daddy kumuuliza mbona amefanya hivyo, aliruka. Nikamuuliza utarukaje kitu naona ni screenshot na hizi vitu zote msichana amenitumia ni wewe ulikuwa unajua. Kaniambia weka polepole kule huko uzwe kama mkate, enda ulale na maumbwa, ndo maana unabakwa na bado hujaacha kubakwa. Iliniumiza roho. The only thing nilifanya nilidelete namba yake na huyo msichana, nikasema ni sawa. Sijui ni watu wangapi amewapatia hiyo story ama amesambaza screenshot. Kumbe tukiongea na yeye alikuwa na simu ingine kando, alikuwa anani record everything nilidiscuss na yeye. So from there nikasema sita trust anyone tena. Kasema acha tu vile itakuwa ikuwe. Cause najaribu naona kama ni baby daddy wangu, nilimwambia hivyo. Who else can I trust basi? So sikushare na mtu mwingine until asema acha ni reach out kwako. Na ndio after kumblock hata nikajipatia hopes maybe hata na nimeblock nitafute na namba ingine. Hakuwahi. So mamangu ndo anashinda akiniambia, Bentah, hakuna kitu umepata ututumie, cause hata mtoto mdogo bado anafungwa diaper, ako kwa uji, cause hayuko that healthy, ako na tu complications zake. Nilimzaa na CS na complications. So sija reach out kwa mtu. So hata pale niko najiambia tu aki Mungu asistopishe hii period niko nayo, cause sijui what next, sijui kama nimepewa ugonjwa, sijui Titus, sijui.
Ah, Mungu ako na wewe.
Yaani tu nimeambia Mungu.
Kaza kamba, kaza, kaza. Pray, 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 pray. Things are going to happen, mama. Kaza kamba. It's okay. It's okay. It shall be well. Okay. Watu wangu, jamani, sometimes ukipata kazi, anza kwanza kufanya investigation yako vizuri uweze kujua hii ni kazi gani. Kazi zimekuwa nje huku nje mingi sana, haswa kazi ambazo unasikia kwamba kuna ile ambayo unasikia unaenda kufanya sijui supermarket, unaenda kufanya nini, mambo ya kuenda kufanya caregiving, hizo kazi be careful sana. Usisikie rating ya pesa ikakufanya ukachanganyikiwa jamani. Usijipate mahali penye dada yetu aliweza kujipata. She expected better life, but what she's going through now, it's very hard. So I need you wherever you are. Nataka kuweza kujua Bentah anahitaji nini ndio aweze kutoka mahali yako Because already mahali yako anatumika, na umeweza kusikia kwamba yule ambaye ako naye pia ana demand vitu kadhaa wa kadhaa, na tayari ashamtumia kwa njia ambayo sio njia nzuri, sio ile njia ya Bentah kufurahia kuweza, ni kama kubakwa, tuseme hivyo. So kama uko kwenye stori zangu, I just want to see on how lengo letu kuu ni kuweza kuwasaidia hawa wanadada. Okay, mtu akifikia mwisho umpata amefika kwa stori zangu, jua kwamba huyo mtu amefika mwisho. Sio rahisi mtu kuja kujiweka hapo. Unasikia kwamba hata yule mwenye alitarajia kwamba atamsaidia ndio huyo alirudi kwenda kumwanika. Jamani, life, maisha sometimes inakuwa na side mbili, lakini yote tisa tu, wacha tuweze kusikia Bentah leo hii, what will we do? So Bentah,
Yes.
kutoka mahali penye uko kufika airport, umejaribu kuangalia ni jinsi gani unaweza saidiwa kuweza kufika airport? Manake ile ticket ingali valid, si ilikuwa imewekwa 2 weeks?
Yeah, ilikuwa imewekwa 2 weeks, so nafaa, ilikuwa inaonyesha nafaa kurudi Monday. Hopefully ni vile nimepotea kwa huyu mama, I hope hajai cancel. That's another issue. I hope hajai cancel. So kesho nikifika embassy, hata si kesho, leo asubuhi, cause already sasa ni 5:33. If Wakenya wenzangu wataamua kunisaidia leo tu, cause ni Wednesday, niweze kufika hiyo police station, embassy, at least hata nikae tu basi huko embassy, wajue vile watanirudisha nyumbani, cause najua I'm in safe hands rather than pale niko nje, cause bado pia pale niko I'm not, niko kwa shelter but not in a safe hand. So sahii vile sina passport, I cannot use their bus. The only thing naweza tumia kufika Kuala Lumpur wanaita Grab, ndio Uber kwetu. So kutoka pale niko mpaka Kuala Lumpur ni 2 hours. So imagine hiyo Grab itakuwa how much from Nairobi to somewhere in 2 hours?
That is like Like from Nairobi to Nakuru maybe.
Ina work tu kama Uber.
Okay, so how much is it needed for you to kutoka mahali penye huko kufika hiyo Kuala Lumpur na kuweza kufika embassy?
Yeah. Okay, huyu kijana mwenye niko kwake alini explain, akaniambia lazima tukuwe na hiyo pesa ya Grab, then tukifika police station lazima kuna pesa nitalipa, wanaita pesa huko wanaita ringgit. Nafaa kulipa hapo police station ndo nipatiwe form, ndo nipatiwe ile temporary passport, cause siwezi pita airport. So kujaza hizo, kupewa hizo temporary photos, nafaa kwenda cyber nipigwe ile passport picture ndio ikuwe stamp, iwekwe kwa passport. So hiyo process yote alikuwa anasema nafaa hiyo tu police station na hizo pepa wanasema ni 400 ringgit, alafu hesabu cab. So alikuwa ananiambia nikikiwa na kitu around 500 ringgit ya huku ndo nitasaidika, bila hiyo siwezi saidika. Nitafikishwa huko, ananiambia sawa, utapata 100 ringgit, nitakufikisha. Hizi form nani atakutolea? Cause si bure, cause it's like you applying for the temporary passport, hawapatiani bure.
Okay, ringgit ni pesa ngapi? Ukisema 500 ringgit in Kenyan shilling ni pesa ngapi?
Tukicalculate ilikuwa around 15,000, yeah.
15,000.
Yeah, cause 100 ringgit ni 3000 ya Kenya, so hesabu 3 times 5.
Guys, I need one person or two people who will rescue our sister aweze kutoka mahali yako afike Kuala Lumpur. After Kuala Lumpur kuchukua zile documents kama itawezekana, ashoot kuingia embassy, kutoka embassy arudi apate ile ndege kama bado haijakansoliwa ile ticket. Who can do this? Kindly guys, kindly, I beg you. It's only like something like 15,000 she need. Can we do mchango wa 100 and maybe kabla tuendelee sana, M-Pesa, what will you do? Do we, like, when we send you money, will you Be able to change pesa ama kutakuwaje sasa?
Okay, kuna Sasa M-Pesa, kuna hizi ma M-Pesa agent, lakini si kama Kenya ni moja moja. So kuna vile nitaenda hapo, kuna Mkenya according to vile kijana alini explain ya. So cause siwezi mtrust yeye kumtumia pesa, I can't trust him at all cause sijui ako capable of kufanya. So nilimuuliza akaniambia nitakupeleka pahali utaambiwa vile utafanya, cause natumia, niko na my Safaricom app, I can transfer then nipatiwe pesa ya huku, cause nikikuja nilikuwa nimedownload my Safaricom app. So aliniambia alitransfer kwa kadi ya mtu then anitolee kama pesa ya huku.
Na nilisahau kukuuliza, huyu Mkenya ambaye ulipata akiwa pale, mbona yeye hawezi kutetea Mkenya mwenzake?
Huyo msichana ni kama alishaingizwa kwa hizo vitu, cause this woman ana abuduo mwanamke. Yeye alishamaliza kulipa deni, but still akienda kazi akirudi anapatia ule mwanamke pesa, amemwabudu. As in, nilifika akakuwa akanigeuka, hata siku ungesema ni Mkenya mwenzangu. I was so shocked.
Let me ask you, hii pesa mnalipa, I feel asking a lot of questions. Why are you paying something like one million? That is, you told me 1 million Kenyan shilling.
Anasema ati ticket, sijui airport alitumia pesa mingi. Mpaka nilikuwa namuuliza at least ungeniambia nikulipe hiyo pesa kama ile 100, ile $1000 ungenipatia nijisaidie nayo kama pocket money, cause that is around 127,000. Na mind you bado ukilipa hii pesa, sikuwa nimeexplain, mnalipa bado nyumba kila mwezi. Ukihesabu pesa ya Kenya unalipa nyumba 18,000 per month, na bado chakula unalipa 10,000 apart from ile 1.1 million. So nyumba tunakaa kila msichana anafaa kupatiana mwisho wa mwezi 18,000 18,000, na chakula mnapata na 10,000 ya kufanya shopping.
So meaning utakaa hapa kulipa hii pesa mpaka iishe.
Yeah. So ikiisha unajitafutia pesa ya ticket urudi home, ama utafute pesa huko chukue nyumba kama studio apartment huku hizo BNB. It's up to you. Ukiamua kwenda kutafuta boyfriend ukae na yeye, yeye ukishamaliza pesa yake unatoka kwake. But unaona kitu anafanya, anakukoroga akili, hutoki bado. Bado utaendelea kukaa pale, ulipe nyumba, ulipe chakula, na bado pesa yako anakwambia leta nikupatie, leta nikuwekee, nikusevie. So unapata unata pesa umesha ukimpa ukienda, kama kuna hiyo time msana alikuwa anamwambia nataka pesa kulipa nyumbani, alimwambia ile pesa yote nilikuwa nimekusevia ndo nimetumia huyu msichana akuje huku, so utahave kungoja mpaka alipe ndo nikulipe. So unaona ni kama bado anatumia ule msichana, anacheza na akili za watu, hizo rituals zao kuna vile anafanya.
Okay, so guys, we only need 15,000 kutoka mahali yako mpaka Kuala Lumpur kuweza kufanya zile submissions za temporary passport, kisha baadaye aweze kuona kama ataweza kuunganishwa ili aweze kupata ile ndege kama haijakansoliwa. Hawa watu wote ambao wanakufanyia hivi ni wa Nigeria.
Yeah. And then the other thing naogopa ni tukipiga watu wakipiga story huko, wasichana walikuwa wananiambia the boyfriend ni Nigeria na ndio the biggest goon wa drugs huku, so ako na watu wake kwa ground. So aliniambia, you know who I'm dealing with, kukupata si ngumu. So unaona pale niko na wasiwasi. So once niko kwa mkono ya serikali, nikiwa kwa embassy yetu, they cannot harm me. That one I'm very sure.
Basi another thing, location yako itabidi ume off your location.
Yeah. Location yangu kijana, kitu ya kwanza alinileta kwake, aliniambia niweke off my location. So location yangu iko off.
Alright. So this 15,000, kama mtu mmoja anatusikia, diaspora team, watu wangu jamani, kama kuna mtu mmoja ambaye unanisikia na unaweza taka kuokolea dada yetu aweze kurudi, and I'm sure if atatoka kule, bila shaka tutakuwa tumleta one on one, aweze kutuelezea sasa story akiwa na sisi amekaa one on one, aweze kutupigia Ilikuwaje? Just to kuchanua wenzetu ambao wengine bado hata tunavyofanya hivi show, niko sure kwamba kuna mtu saa hizi umefurahi unaenda kazi ya caregiving bila kujua kwamba unaelekea kwenda kazi mbaya. Mungu akusaidie, Mungu akupee knowledge, akufungulie maarifa. So guys, I need one person jamani, one person or two people ambao watashikana mkono tuweze kumtoa dada yetu kule Malaysia. Alright, so nataka tupe nambari yake ya simu alafu situanze huo mchango. Uko na Safaricom number?
Yes, natumia Safaricom namba hii nimekupigia, tunaongea nayo, but naweza isema
Ehe, niambie. 07.
0740 814 491. Jina ni Bentah Anyango Aoko.
Rudia tena.
0740 814 491. Jina ni Bentah Anyango Aoko.
Jina. Anasema jina ni Bentah Anyango Aoko. Hiyo ndio nambari yake ya simu ambayo nimeweza kuwekea hapa. So if you're there and you're listening to my story, kindly tunaweza fanya kitu tuweze kumsaidia dada yetu aweze kurudi nchini Kenya. Afadhali Kenya tupambane na uchumi kuliko kwenda kuteseka kwa nchi ambayo si nchi yako. Na kwa kweli Kenya ndio nchi peke yake ambayo tuko na freedom, sisi tunakaribisha kila mtu. Lakini the moment Mkenya anatoka hapa kwenda kwa nchi zingine, kuna nchi kadhaa ambazo ukienda unateseka sana. Mi sijaiona Mnigeria akikuja Kenya anateseka. Sijaiona sijui nani akikuja Kenya anateseka. Kenya ni nchi ambayo ni ya uhuru. Ndiposa mimi husema kwamba naipenda Kenya na nitaipigania Kenya. So leo hii nambari yake ya simu ameweza kutupea. I want 2 or 3 people ambao mnajua kweli mnapenda stori zangu, and nataka uniambie, ukishamsort niambie tu pale kwenye text. Nambari yangu ya simu pia nimekuwekea hapa, niambie kwenye text umeweza kumsaidia, tuweze kuona tukimrejesha. Mlengo langu tu ni aweze kupata ile ticket kama bado haijacanceliwa. Roho imshike huyo mama asicancel ticket yake, okay? So nambari yake ndiyo hii. So Bentah, people who are planning maybe to travel na hawajui kazi ambao wanaenda kufanya, nini unaweza taka kuwatahadharisha kwa sasa?
Hata tukilalamika Kenya yetu na Kasongo, afadhali tupambane na Kasongo wetu, lakini utaambiwa ni hii kazi, utakuja utapata si yenyewe. Utaambiwa unakuja kuwa house girl, upate unakuja kwamba unalala na umbwa. So to me, hiyo pesa utaambiwa ulipia hapo Kenya ya agent, hata afadhali ufungue nayo biashara hata kuuza. Unaona watu wanauzaga watermelon na pineapple na market. I'll rather kaa hapo nipambane hivyo than kukuja kwa nchi ya mtu. Hii ni kama jela, hauna freedom yako. To me sasa najua ningekuwa Kenya hata nimekuwa Nakuru, kufika Nairobi haingenishinda. But mtu akisikia uko hapa na ile amount unamuitisha anaona ni ngumu. But East or West, home is the best. Mi kitu naweza ambia mtu, kaa nyumbani, ng'ang'ana hapo pale. Unajua nikikosa chakula nitaenda kwa jirani yangu mwenye namjua atanipatia, ama maisha ikinishinda nitatafuta fare nitarudi nyumbani. But kwanza kwa nchi ya Mwarabu, Asian, wasichana huko wanatumika, mostly wasichana wanatumika vibaya sana. So mtu anajaribu kusema anakuja, be careful, chunguza kabisa ni nini unakuja kufanya, be careful. Because once mtu amenyang'anya passport yako na haujui utaendaje. Like me alijua sina passport, sina ni shilingi hata moja, so pale yuko ako very comfortable akijua at the end of the day nitarudi. So kama una plan ku travel, be careful, do your research place unaenda. Hivyo ndio naweza ambia Wakenya wenzangu.
Wow. Wow, Bentah amesema kwamba East or West, home is the best. Anasema afadhali kupambana na uchumi wa Kenya Kuliko kwenda kupambana kwa nchi ambayo sio nchi yako. Kwa kweli ni story ambayo imekuwa nzito tena sana. Leo hii Bentah nakuhitaji. Nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Bila shaka nahitaji tu watu wawili ama watatu, na ukishafanya hivyo unaniambia, "Titus, this is what I've contributed towards Bentah." Right? So na mimi mwenyewe nitafanya follow up, na nataka kama itawezekana, akipata kama ile ndege haijakansoliwa, ile ticket haijakansoliwa, definitely she will be coming on our stories. I'll make sure kwamba nitaenda mpaka airport I myself to pick her. That is my wish. Na najua kwamba hakuna siku ambayo kwenye Tales Family tushaikosa kusaidia mtu. Hawa watu wote ambao hukuja, 70% wote huwa wanasaidika. So that's why I love you guys. Nawapenda sana. Tales Family, nawapenda sana. Right? Lakini kuna wale wachache ambao mnaanza kuona mtu akiwa hivi in mna take advantage. Unaanza kuambia mtu nitumie nudes, nitumie nini. Jamani, kama unajua unasikiza stori zangu na uko na hii tabia, jamani, koma. Manake itafikia wakati mwaka huu wa 2026 tutaanza kuexpose watu na wengi ndoa zao zitavunjika, alafu mwanze kutulaumu. We don't want to go there, right? So kindly let's help her in a very good way, the way unaweza taka pia wewe sister yako aweze kusaidiwa, right? So nambari yake ya simu nimeweza kuiweka hapa. Jamani, tuanze mchango kidogo kidogo ili aweze kutoka. Leo ni Wednesday, story yake imetoka, so niko sure kwamba ndege yake from now, ndege ni itakana by when, nini yako ikue bado iko valid, iko valid until when?
Ilikuwa nafaa kudeparture 26, that is on Monday by 9, so nafaa kukua airport by Monday 7, 2 hours before, but you know anaweza cancel anytime because yeye ndo alibook kila kitu. So the way forward, niliambiwa nifike embassy mapema, embassy wa contact hiyo airline nilikuja nayo inajiita Air Arabia, ndio watanisaidia. Wakiona imecanceliwa, they know kama nitakuwa deported, cause nimeambiwa siwezi kaa sana. Sijui kama wako na camp ya embassy, so ita depend kama nitaekwa kwa camp ya embassy ama nitaekwa police station. So leo ni Wednesday, cause right now we are going, it's about 6 asubuhi. So nilikuwa naomba hopefully kama Wakenya wenzangu watanisaidia leo tu niende hiyo embassy, cause na imagine tena kuendelea kukaa hapa, periods zangu zikiisha, ni nini itakuwa next? Sijui kama ataniitia marafiki zake ama ni yeye mwenyewe, sijui. Siko comfortable. Ukiona ni mimi mpaka sahii sina usingizi, nimeumwa na kichwa for sahii ni 4 days continuously, nimeza painkiller na kunywa maji, but hati yangu, mwili yangu, akili yangu haiko settled. Hata kulala naogopa cause naona nitalala nimpate kando yangu. Sijui, sina usingizi at all. Hata jana tukiongea na wewe nilikwambia it's hard for me to sleep. Napata usingizi sele najua ametoka, nikimsikia hivyo ndio usingizi yangu inaisha.
Okay, so hivyo ndivyo kulivyo. Dada yetu Bentah na kuhitaji, isikuwe tena nirudi nilete story hapa kukuambia kwamba ilifanyika hivi. Hatuombi hivyo because Mungu tunayemwomba kwa kweli huwa anasikia. Hakuna siku hata moja ashaituangusha. Okay, so jamani, nahitaji mchango wako tuweze kumrescue dada yetu kutoka Malaysia, tuweze kumrudisha nchi yetu ya Kenya kwao nyumbani, aweze kukutana na watoto wake, wasiweze kuteseka wakiuliza mama alienda wapi kila wakati wanafichwa. Yesu, tusiweze kufikia pale. So asanteni sana kuweza kuisikiza stori yake Bentah kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. As usual we say we listen, we hear, but we don't judge. Leo hii imekuwa stori yake dada yetu Bentah akiweza tu kunarrate yale magumu ambayo amepitia ndani kuweza kufika kule Malaysia, yale ambayo ameona Malaysia kwa siku chache ambazo ameketi kule. Anasema kwamba kuna waka moto, ni kumoto na mambo imechemka. Kwa kweli, wewe tu unayenitazama, wewe ndio utakaye nisaidia kuweza kumleta back dada yetu Bentah. Right? Let's bring back Bentah. Asanteni sana. Make sure kwamba una subscribe, una like, una comment. Alafu story kama hii ya Bentah una share iweze kuwafikia watu wengi so that tunaweza rescue dada yetu kutoka all the way Malaysia. Bila shaka akifika tutakuwa tunaileta ile follow up yake akitupigia story tu ilikuwaje, tukiwa tuna celebrate akiwa kwenye kiti cha Tales Family akiwa nyumbani. So asanti sana Bentah. Bila shaka Kenyans watakuwa reach out and make updates, tupe updates, make sure kwamba napata updates so that tujue imefikia wapi. Wakituma ikifika level fulani hata afadhali ipite so that pia ukifika upate fare kutoka airport, pia kuanza kufika nyumbani. Enda nyumbani, tulia nyumbani kwanza, ndio uweze kushika njia yako vizuri. Sawa sawa, hilo ndio nitakuagiza tu. Saizi tulia, hakuna mtu mwingine.
Sawa sawa.
Nyumbani ni nyumbani, kukue kubaya, kukue kuzuri, huko ndio nyumbani. Ile kidogo ambayo utapata, Mungu akikusaidia, fungua biashara, ikuwe ya njugu, ikuwe ya nini, afadhali uteseke, lakini ukiwa kwenyu nyumbani. Alright? So asanteni watu wangu, tukutane kwenye next episode, all the way from Malaysia.
Sawa sawa.
Kwa heri.